Habari wapendwa, jipatieni dawa yako nzuri ya kwa ajili ya kusafisha nyota yako, kusafisha mwili, mvuto na kuongeza joto na kumuita mpenzi ambaye amekuacha siku nyingi sana. Hiyo dawa ni mchanganyiko wa chumvi ya mawe kama unavyoiona hii hapa, majani yangu haya hapa, pia jani hili hapa kama unavyoliona. Ina mchanganyiko wa aina tatu ya vitu. Kwa hiyo hiyo dawa utajipatia kwa shilingi 15,000. Kokote uliko Tanzania utaipata, usafiri ni juu yako. Kipimo chetu tunachokitumia ni kipimo hiki hapa. Kama unavyoona tunamimina dawa yetu sasa hivi. Hiki ni kipimo ambacho tunakitumia kwa kila mtu. Utajipatia bahasha yako kokote ulipo. Tupigie simu 0620215655. Pia unaweza kutumia message, ukiwahi ndio unaweza ukapata mapema sana. Karibu sana mteja kwetu ni mfalme.
YouTube channel yangu
Kama bado hujasubscribe, subscribe kwenye alama nyekundu inaandikwa subscribe. Unaweza uka like, unaweza uka comment, unaweza uka share katika magrupu mbalimbali. Leo nimekuja tena kungu wenu mzuri sana, naitwa Cute Flora. Kwa wale wenzangu na mimi ambao mnataka kufanyiwa matangazo ya bidhaa zenu, kama unauza vifaa vya vipodozi, kama unauza unauza tiba asilia, natangaza bidhaa zako kwa bei nafuu sana. Nipigie simu 0620215655, nitakutangazia biashara yako kila siku kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video. Leo nimekuja na mada nyingine tena. Hii mada yangu inahusu wale ambao wanataka kuwaita wapenzi zao, wale ambao nyota yao haimefifia, wale ambao hata wakipita mtaani hawasemeshwi, wale ambao yani huulizwi hali wala hujuliwi salamu. Basi kutana na mimi Cute Flora, nitakufundisha mada mbalimbali sana. Kwa hiyo leo nimekuja na mada yangu ya majani ya maboga kama mnavyoyaona. Haya ni majani ya maboga. Majani ya maboga yametaradadi. Majani ya maboga ni mazuri. Majani ya maboga ni dawa nzuri sana. Inafanya kazi nzuri sana. Inafanya kazi nyingi, lakini unategemea na wewe jinsi utakavyoitumia. Lakini kwa leo nafundisha kwa wale wanaosafisha nyota, wanaotafuta mvuto, na wale ambao kwenye biashara zao haziendi vizuri, wale ambao wanataka kuolewa pia wanataka ndoa, na wale ambao wanataka mahusiano yao yawe mazuri. Jinsi ya kufanya, ufanye nini ili uweze kuyatumia majani ya maboga nyumbani kwako. Nunua fungu lako moja la maboga kama la kwangu ile hapa nililonunua la kwangu. Hili ndo fungu langu ambalo litakuwa tayari limeshikwa likiwa lina kamba kama ya kwangu hii unavyoiona shoga yangu. Hii ni kamba shoga, na ikutolea kabisa uone. Hii ni kamba ambayo nitaifunga hapa kabisa katika jani langu la maboga. Hili ni jani la maboga ambalo shoga utalitumia kuongeza mvuto, nyota, kuisafisha, biashara, kusemeshwa, kujulia hali, ndoa na kurekebisha mahusiano yako. Unachukua majani ya maboga kama haya yakiwa yamefungwa hivi kama la kwangu unavyoliona kuanzia juu mpaka chini. Nadhani mnaliona vizuri. Hili jani langu la maboga mmeliona vizuri wapendwa watazamaji wa hiki kipindi, limefungwa hapa. Hakikisha umeyafunga kwa pamoja, yako pamoja, yameshikana, yamebebana. Hivyo basi unayachukua majani yako maboga, unaweka katika sufuria lako kubwa. Sufuria lako hakikisha ile sufuria likuwa limetaradadi, yani sufuria safi na zuri na linavutia. Hakikisha ile sufuria halina weusi wowote ule. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Sufuria ambayo chini haina kitu chochote cheusi, sufuria ambayo ni nyeupe pe binvu. Unachukua sufuria yako kama hii. Ukishachukua sufuria, nitaonyesha hapo kwenye picha, mtaona sufuria. Ukishachukua sufuria yako kama hiyo unayoona kwenye picha, eka majani yako maboga kama hivi nilivyoshika mimi, yaeke hivi kwenye sufuria yako na uyaache yachemke ukiwa umeyafunika. Yaache yachemke kwa muda wa dakika 30 au kwa muda wa dakika 15. Hakikisha akiwa anachemka, usizingatie sana muda, zingatia kuwa yamebadilika rangi kidogo na maji yako yamebadilika rangi. Hiyo ndio tunachoangalia sana, kwa sababu inategemeana na moto ambavyo unavyokuwa. Ukishamaliza hapo, uyaepue bila kuyafunua shoga yangu. Ukishayaepua bila kuyafunua shoga, nitakwambia kitu gani ambacho kinaendelea. Wale ambao mnataka group la WhatsApp, kuna group la WhatsApp ni shilingi imepanda kidogo, ni shilingi 8,000 kwa wiki, shilingi 20,000 kwa mwezi. Yoyote ambaye anasumbuliwa na mahusiano, ambaye mambo yake hayaendi vizuri, ambaye anataka kumuita mpenzi wake, ambaye anataka kumtuliza pia mume wake. Pia nina group la wanawake tu peke yao, tunasaidiana mambo mbalimbali. Tutakutana na makungwi mbalimbali nikiwemo mimi kungwi wenu Cute Flora. Ila kwa leo naomba niendelee. Ukishamaliza kuweka kwenye sufuria, ukishayatua Maji yako chini ambayo tayari ukiwa hujayafunua shoga, usifunue, na hakikisha kipindi unachemsha yawe pia yameshikana kama hili la kwangu lilivyoshikana hivi. Umeona jinsi lilivyoshikana shoga? Hivi limeshikana vizuri haswa. Ukishamaliza hapo, yatoe, nenda chumbani kwako shoga, tafuta kibao chako, kaa vizuri shoga, nyosha miguu, vua nguo zako, jifunike na ujifukize maji yako ya maboga. Ukishamaliza kujifukiza shoga, utatoka jasho ambalo hujawahi kuliona duniani kote. Ilo jasho utakalotoka, subiria basi, kaa pembeni, subiria maji yako yapoe. Usipoze na maji mengine ya baridi. Chukua yale maji, nenda kaoge. Kama unaweza kuongea ongea, ila sio lazima sana kuongea. Ila mambo mengi mazuri na moto moto utayapata katika group la Cute Flora. Na wale ambao mnataka dawa ya mvuto, mahusiano, kumuita mwanamume na kurekebisha ndoa yako na kusababisha nyota yako ing'ae kila utakapopita uonekane wewe, inapatikana kwangu kwa shilingi 15,000 tu. Unaipata kokote pale ulipo na Dar es Salaam kote na Tanzania nzima unaweza ukaipata. Kwa hiyo uwe na mimi kila siku. Namba yetu ya group ni 0620215655, au unaweza ukatutumia message pia, au unaweza ukatupigia. Group kwa wiki shilingi 8,000 na kwa mwezi shilingi 20,000. Pia wale wa matangazo, napokea matangazo kila siku napokea tangazo la mtu. Kama unataka vipodozi, kuuza vipodozi, kama una bidhaa zako yoyote, unaweza ukanitafuta kwa namba 0620215655. Ninakutangazia biashara yako, nitakutangazia duka lako kokote uliko, mimi nitatangaza pia ukiwa na mimi Cute Flora. Utaona vile wateja watakavyoshuka katika biashara yako. Nawapenda sana, utaona video inayokuja. Usisahau kusubscribe hapo kwenye alama nyekundu inaandikwa subscribe, like, comment na share. Mahusiano, mapenzi na mambo mengine utayapata kwa Cute Flora peke yake, na matangazo pia yanaruhusiwa.